Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu. Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu.
Harmonize alitoka baada ya kujua majira yake ya kuinuka yamefanyaje, yametimia, ndio akatoka. Hawa wametoka kabla kusudi. Mwanangu, nakwambia ukweli, hata mimi hapa watu hata akiona pale Vani mchungaji Mashema naomba lift, nitampa lift. Nakwambia ukweli blaza, nakwambia ukweli, sio Rayvanny si nani, wote waliotoka pale, sababu wametoka kabla ya majira ya kufanyaje kufika.
Kwa hiyo maanake Rayvanny hakutakiwa kutoka Wasafi kwa maana hiyo.
Sasa na nini? Tuonyeshe anachokifanya. Ametoka lini? Toka ametoka na muda gani? Mwandishi ana muda gani?
Sio muda mrefu of course, nadhani hana hata miezi mitatu.
Hata ana nini? Sasa kama mtoto hata miezi 3 huna na usikiki, nini maana yake? Je, ikifika miezi 5 au mwaka mzima, sawa upo tena?
Kwa hiyo maanake kujiweka karibu na Wasafi mbali na kwamba ametoka ndo advantage yake
Yeye alichokifanya ni kwamba yeye anajua hajaondoka kwa ubaya. Unajua hata mtoto kwenye familia akikua, anapoona kwamba akili yake imekomaa, anaenda kujitegemea, ana maana hii, ana maana moja. Ya sasa muda wake umefanyaje? Umefika, akajaribu maisha. Unapoona kwenye familia kwa kujitegemea, haina maana kwamba ni nini? Haina maana kwamba wewe huwezi kufanya chochote. Hauna maana kwamba wewe huwezi kufanya chochote. Haina maana kwamba wewe huna lolote. Hauna maana kwamba wewe una uadui. Ndio maana hata Diamond anawasemea vizuri, anawasalimia, hajawachukia. Na ndio maana Diamond ni baba vipaji
kwa Tanzania.
kwa Tanzania na tunaona matunda yake. Sio moja nikuulize, Alikiba yuko wapi? Eti Alikiba yuko wapi?
Alikiba yupo na anapiga mziki kama kawaida. Of course ni miongoni mwa watu ambao tunaona ngoma zake zinatoka.
Wapi? Yuko wapi Alikiba? Alikiba yuko wapi?
Mzee wa heshima, nataka kuniambia kwamba tumuone au umuone?
Yuko wapi Alikiba? Watazamaji mnisaidie, Alikiba yuko wapi? Kati ya Alikiba Diamond nani anasikika? Au kati ya Alikiba na Harmonize nani anasikika? Alikiba ana akili sana. Akiona anapata kwenye muziki, anasingizia kwa kabisa na mpira. Ana akili sana. Akiona hapa sasa, hapa tena anataka kuzidiwa nguvu na ameanza kushuka. Anakuwa busy nini na mazoezi ya mpira. Anapost ni kwenye mpira jamani. Bwana mambo ya soka ni msumo wa soka. Umeelewa?
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kukwepa uhalisia.
Anajua ukepo halisia lakini haipo kwenye muziki. Ninampenda, ninamheshimu. Na yote haya alikataa. Unajua kilichomfanya ni huwa pote pote namna hii ni ukataa wito wangu.
Uliwahi kumuita?
Alinipa namba za uongo.
Alikiba alikupa namba za uongo?
Tulikutana Global. Tukasalimiana kama nataka kuonana, akasema basi chukua namba ya meneja yangu. Meneja nikamuona, Kanipa namba yake. Ukimpigia sana ni Mashimo anakata simu.
Kwa Alikiba alikupa namba ya uongo.
Yaani promise za uongo. Namba ni ya kweli, lakini namba ya kuonana naye ni ya uongo. Kwa nini?
Kwa hiyo maana yake kukataa wito, huenda kuna neema amepishana nazo hapa.
Tena kubwa sana. Ndio maana nazungumza ni ya ukweli. Yeye mwenyewe asema tuambie iko wapi. Au aandae tamasha.
Unamaanisha akiandaa tamasha mambo yanaweza kabuma?
Amwambie tu aandae tamasha. Aandae hata kesho tamasha. Aende hata Marekani wampe hela za kutosheleza aje afanye tamasha.
Kwa issue ya Marekani, matamasha ya Marekani alikuwa ameshaweka kila kitu sawa, lakini ameahirisha kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake.
Harmonize, mimi alinidharau Alikiba. Mimi mkuta pale Global, tukasalimiana vizuri kabisa, tukafurahiana. Nilitaka kuongea naye sana na mkutano kwenye nini? Kwa simu na watu wa Kenya. Umeelewa? Ana mkutano na watu wanafanya mkutano kwa njia ya simu. Yaani unamwambia mtumishi wa Mungu na mkutano kwenye simu.
Maana ilikuwa ni kama ubalozi.
Subiri basi. Yaani unamwambia mtumishi wa Mungu na mkutano wa kwenye usiku na simu. Na mimi tumeona saa 8 mchana. Mkutano wako ni usiku. Unawahi usiku kuongea na nani? Na mkutano wa conference wana watu wa Kenya. Unamwambia mtumishi wa Mungu hayo, anayekuombea, anayekuwazia mema, anayekuamini, unatarajia nini? Eh? Yaani kuambia hivi, huyu Alikiba asipokuja kwangu, asiponitafuta, ndio kwa hii kwenye muziki.
Mambo yaende.
Hayaendi.
Kuna kitu ambacho watu wanakizungumza kuhusiana na Alikiba. Kuna tofauti gani kati ya kiburi, upole na ukimya? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanamtuhumu au sema ana kiburi. Maybe huenda na wewe ulitafasiri hivyo, lakini kuna wengine wanasema kile sio kiburi, ukimya wa Alikiba sio kiburi. Wengine wanasema kwamba ni mpole, ni mkimya, sio mwongeaji, sio mbwatukaji. Unahisi kilikuwa ni kiburi au unaliweka vipi?
Hapana, hizo ni protocol za mtu mwenyewe. Kwenye kiburi mimi simuoni. Ila tu kama simuoni huko sasa kuhukumu. Siwezi kumpa sifa ambazo siwezi kuziona, ila tu kupuuza. Kupuuza mambo sio jambo zuri. Kiburi hana, ila kupuuza mambo. Labda kama mtu mwingine, huyu mtu atanisaidia nini mimi? Umeelewa? Hiyo ndio shida. Yeah.
Okay, sawa. Alikiba RK, moja kati ya mashabiki wazuri wa HBTV of course, na anathibitishaga hilo mara nyingi tunapofanya exclusive interview na yeye. Alikutana na hii video, lipi ambalo una uwezo wa kumshauri na kumwambia alifanye ili mambo yanyoke?
Anitafute. Hakuna uwezo wa matamasha au safu seme kwamba eti ameahirisha kwa sababu ambazo sio nje uwezo wake. Kama sio nje uwezo wake aliandaaje? Eh?
Aliandaa mipango akiwa anaona bisa inanyoka pale.
Sawa, uwezo kuandaa mipango ukiwa hujakamisha mambo. Shajipanga. Lakini roho ya ukataliwa ndio mtawala.
Kwani Mashimo huwezi ukapanga jambo kabisa, umelipanga limenyoka, lakini baadaye mambo yanaingia hivi.
Sasa ndio kila siku. Ndio kila siku. Ndio kila siku. Mwandishi na tuishie hapo.
Maana video ni of course nimepata time ya kuweza kupiga story na mchungaji wa taifa Mashimo. Nadhani nimesikia mambo mengi sana kwenye hii exclusive interview. Mimi ningetamani tu uambie wana Has Billion ambao wanakutazama neno lako ambalo ungetamani wao waweze kulifahamu kupitia wewe.
Yesu anawapenda. Waya ni majira ya kuokoka, kumwamini Yesu, kuliishi neno ili muweze kubarikiwa na kusonga mbele. Zaidi ya hilo sina jingine.
Endelea kuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update zingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.